Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, tupo katika mambo ya sala, tunaingia nambari 14, sifatul julusu baina sajidataini. Ndipo eh? Na? Ndipo eh? Haya, sifatul julusu baina sajidataini, sifa ya kitako baina ya sijida mbili. Sifatul julus, sifa ya kitako baina sajidataini, katikati ya sijida mbili. Unaposujudu sijida ya kwanza unarudi, kuna kile kitako kidogo kabla ya kwenda sijida ya pili. As-sunnatu fil julusi, sunna ya kile kitako baina sajidataini, kinachokaliwa katikati ya sijida mbili. An yajlisa muftarishan, mtu anatakiwa akae katika ukao wa iftirash. An yajlisa muftarishan, akae mkao wa iftirash. Iftirashi sijui nisemeje, nilikuwa natizama hapa mtu kakaa ule mkao aliokaa shekhe yule mwenye kanzu nyeusi, nauona ule, lakini sasa mguu wa kushoto unyooke, yani ulale hivi, tuko pamoja? Halafu wa kulia hivi vidole hivi, kwa maana vielekee kibla. Sio kama nimefahamika. Ule aliokaa shekhe pale mshauona nafikiri, kijana anatuonesha alakika kawa kwake. Huyo aliokaa Shekhe Omar, mashallah. Kwa hiyo ukitoka kule kwenye kikao, kwenye sijida ya kwanza kuja pale katikati, kile kitako cha istiraha, unatakiwa kukaliwe mkao wa iftirash. Pamoja na kwamba zimekuja riwaya nyingi, kuna vikao kama vitatu vinaweza kukaliwa hapo. Kimoja ni hicho cha al-iftirash. An yajlisa muftarishan, akae katika hali ya kutandaza miguu yake, kwa maana anyoshe. Wa huwa anafasiri mwenyewe na iftirashi, an yuthnia rijlahu lyusra, ni kuukunja mguu wake wa kushoto, halafu fayabsutu, halafu akaunyoosha. Anaukunja ile hivi halafu anaunyoosha, manake hii inyoke tayari. Halafu wayansiba rijlahu liyumna, halafu aunyooshe mguu wake wa kulia huku nyuma vile vile, lakini mguu wa kulia aunyooshe huku, jailan, hali ya kujalia, atrafa asabiha, ncha ya vidole vyake, ila alqibla, vielekee kibla. Tushaipata hiyo, ndio ile aliyotosha Sheikh Omar hapa. Ushahidi wa hayo, fa an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Aisha Allah amridhie, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, kana, alikuwa mtume, yufrishu rijlahu lyusra, akiutandaza mguu wake wa kushoto, wa yansiba liyumna, na akiunyoosha wa kulia. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim. Nyingine, wa an Ibn Umar radhiyallahu anhu an min sunnati, anasema katika sunna hasa as-salati, sunna za sala, an yansiba alqadamu liyumna, unyooshwe mguu wa kulia, wastiqbaluhu, na uelekezwe, biasabi'iha, kwa vile vidole vyake, alqibla, vielekezwe kibla, waljulusu ala alyusra, na aukalie ule wa kushoto. Wa kushoto unaukalia huo unanyooka huko nyuma, vidole vinaelekea kibla, ncha vyake. Rawahu an-Nasai.
Wakala Nafi'un, akasema Nafi'i, kana ibn Umara, alikuwa Abdullah bin Umar, idha salla, anaposwali, istakbala alqiblata, akielekeza kibla, bikulli shay'in, kila kitu, hata bina alaihi, hata viatu vyake. Kama kaswali na kiatu tuchukue mfano, basi kiatu anakielekeza huko kwa kibla anapokaa. Rawahu al-Athrami, hadithi imepokelewa na bwana Athrami. Wa fi hadithi Abi Humaidi, na katika hadithi Abi Humaidi, fi sifati salati Rasulillahi, katika kusifia sala ya Mtume rehma na amani juu yake, anasema thumma thana rijlahu lyusra, kisha akakunja mguu wake wa kushoto, wakaada alaiha, akaukalia mguu huo. Tufahamiane kwenye kikao kile cha istiraha. Thumma atadala, kisha akakaa sawasawa, hatta rajaa kulla adhmin maudhi'ahu, mpaka kikarejea kila kiungo au kila mfupa sehemu yake. Maana yake pale kwenye kitako kupatikane tumanina napo, yani unatulia mpaka kila kitu kinarudi penyewe. Thumma hawa sajidan, kisha akaporomoka akasujudu sijida ya pili. Hadithi rawahu Ahmad, imepokwa na Ahmad wa Abu Daudi wa Tirmidhi na Imam Tirmidhi, wa sahahahu, na akasahihisha. Wakad warada aidan, na imepokelewa vile vile istihbabu likai, pia imepokelewa mkao, umependezeshwa mkao wa ikaa, mkao wa pili huo kwenye jalsatul istiraha. Ikaa sasa ni kuikalia miguu yote miwili, vidole vyote unakunjua. Tupo jamani? Kama alivyokaa Sheikh pamoja, hapa sijaiona miguu yake nyuma imekaaje, lakini inyoke hivi na vile vidole pia vinyoke hivi. Pale mwanzo ilikuwa wa kushoto ndo unanyooka hivi, wa kulia vidole vikae hivi vielekee kibla. Hii inaitwa nini? Iftirash. Sasa ikaa ni unafanana na huo huo muftirashi, ila tu huu ni kwamba unaikalia yote miguu miwili na vidole vyote unavikunjua nyuma vinaelekea. Hiyo pia imependezeshwa huo mkao pia, kikao cha pili cha kukaa katika jilsatul istiraha. Anafasiri ikaa ni nini? Wa huwa, na ikaai, an yufrisha kadamaihi, ni kuitandaza miguu yake miwili, kadamaihi muthanna hiyo, wayajlisa ala aqbaihi, akakalia visigino vyake. Unakalia vile visigino unavikalia, na itandaza yote hivi unakalia visigino tayari, hiyo inaitwa ikaa. Qala Abu Ubaida, amesema Abu Ubaida, hadha qaulu ahlul hadithi, hii ndiyo kauli ya wanahadithi, wanasema mkao huo ndio unapendezeshwa. Kwa ushahidi gani? Fa an Abi Zubairi, kutoka kwa Baba Zubairi, annahu sami'a Tausan yaqul, hakika yeye alimsikia bwana Tausi akisema hivi, qulna libn Abbasi, tulisema kumwambia Ibn Abbasi, fil ikai, kuhusiana na huo mkao wa ikai huo tuliouona hapo, yani wa kukalia visigino. Qal ala alqadamaini, yani tulimuuliza Ibn Abbasi fil ikai, katika ukaaji, ala alqadamaini, kukalia hiyo miguu miwili. Fakala, akasema hiya sunna. Ibn Abbasi akasema ni sunna hiyo. Qala, akasema fakulna, tukamwambia tukasema, inna, hakika sisi, lanarahu jafaa birrijli, si tunahisi kufanya hivyo ni kuiumiza miguu, unaikalia hivyo kama unaiumiza tunahisi. Kafakala, akasema hiya sunnatu nabiyik, hiyo ni sunna ya nabii wako sallallahu alaihi wasallam, yani kama unaitoa ganzi. Rawahu Muslim, hadithi mkona Muslim. Wa an Ibn Umar, kutokana Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, annahu, hakika yeye Abdullah, kana, alikuwa, idha rafaa rasahu min sajdati alula, anaponyanyua kichwa chake kutoka kwenye sijida ya kwanza, yaquudu ala atrafi asabi'ihi, akikalia ncha ya vidole vyake. Ala atrafi asabihi, akikalia ncha ya vidole vyake. Wayakulu, halafu wanasema innahu minas sunna. Hivi. Mwingine watatu, yani ukitoka sijida, sijui tuko pamoja, tushaufahamu huo bado? Sheikh Omar atakatuonyesha. Ewa, hapo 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 hapo, hiyo hapo. Lakini Sheikh Omar hakuoni huko.
Hakuona Sheikh Haji tu. Ewa, naona hiyo eh? Haya, hapo kakalia vidole vyake. Hiyo pia mkao wa tatu baada katikati ya sijida ngapi? Mbili. Kile kitako ta istiraha. Wayakulu, akisema innahu minas sunna, kukaa hivyo pia ni sunna. Wa an Tausi kala, kutoka kwa Tausi pia akasema raaitu al-abadila, niliwaona mie Abdallah. Abadila ma Abdallah wanaitwa Abadila, jamu ya Abdallah Abadila. Nimewaona maabdallah wale. Abdallah gani hao? Yaani anakusudia Abdullah ibn Abbasi mmoja huyo, na Abdullah bin Umara wa Abdullah bin Zubair, hao watatu nimewaona hao yakauna, wakikaa kile kikao cha ikai kile cha kukalia visigino ndio ikai eh? Rawahum al-Baihaqi, hadithi imepokewa na Baihaqi. Qala al-Hafidhu, amesema Hafidh, sahihatul isnadi, hadithi ni sahihi sanadi yake. Wa amma al-ikaa, ama ule mkao wa ikaa wa kukalia visigino tupo. Wa amma al-ikaa, ama mkao wa ikaa, bimaana wad'i al-aliyataini, kwa maana ya kuweka makalio mawili ala al-ardhi, kwenye ardhi, wa nasbi al-fakhdhaini, na kunyoosha mapaja mawili, fahadha makruhun. Mkao huo unaitwa ikaa pia, lakini ni makruhu. Kuna mkao pia unaitwa ikaa, asema mkao huo anasema bimaana wad'i al-aliyataini, kwa maana ya kuweka makalio mawili ala al-ardhi. Hii inakuwa kama mlemavu fulani hivi, hii mpaka mtu anafanya mazoezi ndio aweze kukaa. Sheikh shaujua ewa tayari eh? Shauona ule huo bwana pia unaitwa ikaa, lakini huo makuruhu. Unakalia makalio, miguu umenyoosha hivi, huo haupo. Bimaana wad'u lialiyataini ala al-ardi wa nasbi fakhdhaini, kunyoosha mapaja mawili haya, fahadha makruhu. Tena biitifaki ulama, ni makuruhu kwa makubaliano ya maulama wote. Fa an Abi Huraira takala, ushahidi wa hayo kutoka Abu Huraira amesema, nahani nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alinikataza mimi Mtume rehma na amani juu yake, an thalathati, mambo matatu. Kwanza, an nukurati, kutokana na mdonoo, kanukurati diki, kama mdonoo wa jogoo kuku anavyokula tap tap, yani kwenye kuswali ukaona donoa tu unakwenda chini, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, kama vile kuku anadonoa kitu. Hilo moja kakataza, nukurati diki, kama anavodonoa jogoo. Pili, wa ikaai, na huo mkao wa ikaai, kaikai kalbi, kama mkao wa mbwa, maana mbwa ndo anaikaa kajiachia hivyo. Huo pia sema nimekatazwa mimi. Wa iltifati, na kugeuka geuka katika sala, kaltifati thalabi, kama anavogeuka bweha, kugeuka geuka, tazama hivi mara huku mara huku, haitakiwi, kakatazwa. Hadithi rawahu Ahmad wal Baihaqi, imepokewa na Ahmad na Baihaqi, wa Tabarani na Tabarani, wa Abu Ya'la na Abu Ya'la. Wa sanaduhu hasanun, na sanadi yake mategemezi ni mazuri tu, ni hasan. Wa yustahabu liljalisi baina sajidataini, inasuniwa au inapendezeshwa kwa liljalisi, kwa yule mwenye kukaa, baina sajidataini, katikati ya sijida mbili, kikao kile inapendezeshwa kwake, an yadha yadahu liyumna, aweke mkono wake wa kulia, ala fakhadhihi liyumna, juu ya paja lake la kulia, wa yadahu liyusra, na mkono wake wa kushoto, ala fakhadhihi liyusra, juu ya paja lake la kushoto. Kile kikao kile, ukija pale umerudi sijida, unakaa pale kikao kidogo ili uende sijida nyingine, basi mkono wa kulia ukae kwenye paja la kulia na kushoto kwenye paja la kushoto. Bihaithu, katika utaratibu ambao takunu lasabii, viwe vidole mabsutatan, viwe vimekunjuliwa, vidole mabsuta kwenye paja viwe vimekunjuliwa hivi. Tena muwajihatun jihata alqibla, vimeelekezwa upande wa kibla, umevikunjua na vimeelekezwa upande wa kibla kwenye mapaja yako umeweka.
Mufarrijatan qalila, tena uvitanue kidogo hivi, sio uvitanue sana hivi, lakini usivibane ukaweka kwenye paja hivi, uvitanue kidogo hivi. Mufarrijatan qalila, uvitanue kidogo. Muntahiya ila rukubataini, yani viishie vidole vyako. Muntahia, hali ya kuishia, ila rukubataini, kwenye magoti mawili, yani uweke kwenye paja, lakini vidole vimalizie hapa kwenye nini? Kwenye magoti. Tumefahamiana? Hivi vidole muntahiyata ila rukubataini viishie kwenye magoti. Addu'a baina sajidatain, dua baina au katikati ya sijida mbili. Kwenye kile kitako kile tulizungumza pale, kuna dua vile vile ya kuomba. Dua gani? Addu'a baina sijidataini, dua katikati ya sijida mbili. Yustahabu dua, inapendezeshwa kuomba dua baina sajidataini, katikati ya sijida mbili, bi ahadi, kwa moja dua aini ya dua mbili, bi ahadi, kwa moja dua aini ya dua mbili, al-atiyataini, zinazofuata. Tena wayukarriru, azikariri hizo, idha shaa, akitaka anakariri kariri, maana ni fupi, na kariri kariri mara mbili tatu. Haya, rawa an-Nasai, amepokea Imamu Nasai wa Ibn Majah na Ibn Majah an Hudhaifa radhiyallahu anhu, kutoka kwa Hudhaifa Allah mridhie, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, hakika mtume rehma na amani juu yake alikuwa akisema, baina sajidataini, katikati ya sijida mbili, kwenye kile kitako kile cha istiraha, akisema rabbi ghufirli, rabbi ghufirli, anakariri rabbi ghufirli, rabbi ghufirli. Unaweza ukakariri mara tatu ngapi? Mola wangu nisamehe, Mola wangu nisamehe, halafu ndio unakwenda sijida ya pili. Hiyo moja. Warawa Abu Daudi, na akapokea Abu Daudi an Ibn Abbas, hadithi kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, radhi za Mwenyezi Mungu ziwashukie yeye na baba yake, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, kana yakulu, alikuwa akisema, baina sajidataini, katikati ya sijida mbili, Allahumma ighfirli warhamni waafini wahdini warzuqni. Hii dua ya pili. Allahumma, e Mwenyezi Mungu Mola wangu, ghufirli, nisamehe mimi, warhamni, unirehemu mimi, waafini, unipe afya mimi, wahdini, na uniongoe, waruzukuni, na uniruzuku. Kwa hiyo dua hizi mbili, moja katika hizi unaomba pale katikati ya sijida mbili kwenye jalsatul istiraha. Jalsatul istiraha, kikao kile cha mapumziko, bado tunaendelea nacho kabla nuhudhi. Sasa hichi ni kikao cha istiraha, lakini kabla nuhudhi, sio kile tena. Sasa tayari kile tulichokisoma cha katikati ya sijida mbili, ushapumzika, ushakwenda sijida ya pili. Sasa unatoka sijida ya pili, wataka kwenda zako juu. Tupo, unataka kwenda juu. Hapa kuna ikhtilafu ulama kwamba je, kuna kikao pale ukae kidogo ndo unyanyuke, au moja kwa moja ukitoka uende zako juu tu? Tupo eh? Ya sijida ya pili tunatoka zetu kwenye rakaa ya kwanza eh? Mbali kule kwenye rakaa ya kwenda ya mwisho, kwenda ya mwisho kule ziko hadithi imekuja kwamba kile kikao kipo eh? Hapa panazungumza kwenye rakaa ya kwanza, umemaliza kusujudu, sasa unataka kwenda zako juu. Nuhudhi ni kupanda juu. Nasema jalsatu istiraha, ambacho hiya jalsatun khafifa, ni kikao kidogo sana. Yajlisuha almusalli, anakikaa mwenye kuswali, baada alfiraghi min assajdati thania, baada ya kumaliza sijida ya pili, min arrak'ati alula, kutoka rakaa ya kwanza. Kimaliza sijida ya pili kwa rakaa ya kwanza pale, kabla nuhudhi, kabla hajanyanyuka, ila rak'ati thania, kwenda rakaa ya pili. Tuko pamoja? Wa baada alfiraghi min assajdati thania, na baada ya kumaliza sijida ya pili, min arrak'ati thania, ndio kutoka kwenye rakaa ya ngapi? Ya pili. Wa baada alfiraghi min assajdati thania, na baada ya kumaliza sijida ya pili, min arrak'ati thalitha, Pia kwenye raka ya tatu, kile cha nyingine cha mwisho sasa, panazungumziwa viwili, kutoka nini rakaa ya kwanza kwenda ya pili, na kile kitako cha kutoka rakaa ya tatu kwenda ya mwisho. Tuko pamoja? Kabla nuhudhi ila rak'ati rabi, yani kabla mtu hajanyanyuka kwenda rakaa ya nne. Anasema wakad ikhtalafa alulamau fi hukmiha, wametofautiana wanavyuoni kuhusiana na hukumu ya kikao hicho. Kwa nini? Tabaan liikhtilafi ahadithi, kwa kuzingatia tofauti za hadithi, kwamba hadithi zimekuja tofauti tofauti zikasababisha maulamaa wawe na hukumu tofauti kuhusiana na kikao hicho. Wa nahnu nuridu, sisi tutazileta ma zile ambazo lakhasahu Ibn al-Qayyim, alichozifupisha Ibn al-Qayyim fi dhalika, katika hizo. Kala akasema wakhtalafa alfuqaha fiha, wametofautiana wanawavuoni katika jambo hilo. Hal hiya min sunani salati, je, kikao kile cha kutoka rakaa ya kwanza kwenda ya pili kabla hujanyanyuka wataka kunyanyuka, na kile kikao cha rakaa ya tatu watoka ya tatu wenda ya nne, kikao hicho wameitalifiana. Je, kikao hicho ni sunna min sunani salati, katika sunna za sala? Fayustahabu, kwa hiyo inasuniwa au inapendezeshwa, likulli ahadin, kwa kila mmoja, an yafalaha, kukifanya, au laisat min sunani, au si sunna, wa innama yafaluha man ihtaja ilaiha, lakini anatakiwa kukifanya yule ambaye anahitaji kukikaa ndo akikae. Sawa, kuna ikhtilafu. Je, ni sunna katika sunna za sala ambayo kama ni sunna kila mwenye kuswali ahitajika akikae, au si sunna bali ni kitu ambacho aweza kukifanya yule ambaye anahitaji kufanya? Kwa sababu yawezekana ikawa jambo si sunna, lakini wewe ukaona haja nalo, utakuwa ulifanye. Tulizungumza hapa juzi moja katika unyanyukaji wa kwenye sala na uendaji wa sijida chini. Kuna uporomokaji wa kuporomoka nini kwa magoti, si ndio tulivyopita sunna eh? Lakini yawezekana wewe ukaona hitaji kuanzia mikono kutokana na hali yako. Tulizungumza hilo jamani, kutokana na hali yako, miguu shekhe inauma, huwezi. Si sote kwa tunaweza kwenda kama vile mwingine hawezi kwa sababu ya hali yake alionayo. Kwa hiyo hii ina maana yeye anahitaji kwenda vingine, basi atakwenda vile anavyoweza. Sasa je, na hichi kikao hichi cha kutoka kwenye rakaa ya kwanza kwenda ya pili, mtu anyanyuke moja kwa moja au akae kidogo ndio ende juu? Na pale anapotoka rakaa ya tatu kwenda ya nne, je, atoke kule sida moja kwa moja aende juu au kwanza akae kidogo alafu anyanyuke? Kuna ikhtilafu. Je, ni sunna ambayo kila mmoja atakiwa kuifanya au si sunna bali mtu anafanya yule ambaye anahitaji kufanya? Pengine mtu anaumwa hawezi kutoka kule moja kwa moja mpaka aende juu, lazima aende akipumzika yeye. Tuko pamoja? Wakhtalafa alfuqaha, wametofautiana wanavuoni fia katika hilo. Hal hiya min sunani salati, je ni katika sunna ya sala? Fayastahabu, kwa hiyo kama ni sunna ikawa itasuniwa, likulli ahadin, kwa kila mmoja, an yafalaha, aifanye, au laisat min sunani, au si sunna, wa innama, lakini si vinginevyo, yafalaha, afanye, man ihtaja ilaiha, anayehitaji kufanya tu hivyo. Wamekwenda maulama katika hilo ala kaulaini, wamekwenda kwenye kauli mbili, huma zifuatazo. Riwayatani, kuna riwaya mbili, an Ahmad rahimahullah. Tulizungumza huko nyuma jamani kwamba Imam Ahmad mara nyingi anakuwa hana riwaya moja. Qala al-Khallalu, amesema bwana Khallalu, mtu huyo mwanachuoni anasema raja Ahmadu ila hadithi Maliki bin al-Huwairithi, amerudi Ahmadi kwenye hadithi ya Maliki bin al-Huwairithi fi jilsati al-istiraha, inayozungumzia kikao kile cha kupumzika. Wakala, akasema akhbarani Yusufa, amenieleza Yusuf bin Musa, anna Aba Umama, ya kwamba Aba Umama suila anin nuhudhi, aliulizwa kuhusiana na swala la kunyanyuka kwenda juu kule vipi? Fakala, akasema ala suduri lkadamaini, akasema bwana, mtu atakiwa anyanyuke kupitia suduri lkadamaini, Yani tunasema kifua cha miguu miwili. Anyanyuke kwa suduri ala alqadamaini, anyanyuke kwa suduri ala alqadamaini, kifua cha miguu miwili. Miguu huu mkono, lakini tufanye miguu ndio uwe tufananisha huu mkono, lakini ndio mtakaouona. Sasa suduri ni hapa tupo, balai hii ndio suduri. Sasa anasema unaposujudu si unakuwa umesujudia hivi, au sio? Kwa anasema anyanyukie suduri kuonyesha kwamba hakuna hicho kikao. Kwa hiyo alikitoka sijida hapa moja kwa moja ananyanyukia hapa hapa. Tuko pamoja? Wa huku sijui kama wameona. Mmeona jamaa? Mmeona eh? Haya. Kwa anasema anyanyukie, annahu yanhadhu ala suduri kadamaihi, akinyanyukia kifua cha miguu yake. Wakad rawa iddata min ashabi sunani, na amepokea akasimulia idadi nyingi ya hadithi kutoka kwa ashabi sunani, watu wa sunna, wasairi na wengineo, man wasafa salatahu, miongoni mwa wale waliosifia sala yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yadhkuru hadhihi aljilsa, wote waliosimulia sifa sala Mtume hawakukitaja kikao hichi, kwamba ukirudi kule kwanza ukae kidogo ndio uende juu. Asema wote hao hawakukitaja hicho. Wa innama dhukirat fi hadithi Abi Humaidi, lakini kimetajwa hicho kwenye hadithi ya Abi Humaidi, baba Humaidi, wa Malik ibn al-Huwairith, ndio kimetajwa. Walau kana hadiyahu, wasema lau ingekuwa uongofu wa Mtume, uongozi wa Mtume sallama, faalaha daiman, kwamba alikifanya hicho daima, mfano ingekuwa la dhakaraha kulla wasifin lisalatihi, basi engekitaja kila aliyesifia sala ya Mtume. Lakini kwa kuwa imetajwa na watu hao wawili, yaonekana kwamba si kawaida ya Mtume kufanya hivyo, Ila ina maana alifanya labda hizo mara zake mbili kwa sababu alihitaji kufanya hivyo, kama tulivyopita nyuma kwamba pengine siku ile hali yake yaijua mwenyewe, basi ikabidi kwanza kutoka chini, kutoka sijida apumzike kidogo ndio ende juu. Ingekuwa ni kawaida yake kukikaa hicho, wale masahaba wote waliosimulia sifa ya swala ya Mtume wengetaja kikao hicho, wanasema kisingetajwa na nani tu, Humaidi Malik bin Huwairith peke yao. Tupo jamani? Kwa sababu kitendo cha sala ni kitendo ambacho chahudhuriwa na wengi. Sala kawaida inasaliwa na watu wengi, kama hivi msikitini na Mtume ni imamu. Kwa ina maana ingekuwa anaonekana na watu wengi, lakini imepokelewa na watu wangapi? Wawili tu ndo wametaja. Wengine wote waliosifia sala Mtume hawakutaja kikao hicho, kuonyesha kwamba hiyo si sunna, bali Mtume kama alifanya kwa hao waliomuona, kafanya kwa sababu ya mahitaji tu, kwamba alihitajika kufanya vile kwa hali aijua mwenyewe. Wa mujarrad fi'lihi, na kule kufanya kwake Mtume laha kikao hicho, la yadullu ala annaha min sunani sala, haifahamishi kisheria kwamba ni sunna ya sala. Eti Mtume kwa kuwa kafanyaje? Kafanya. Mtume kufanya kitu, kufanya tu haionyeshi kisheria dalili ya kwamba ni sunna ya jambo hilo. Sunna afanye iwe amedumisha kufanya, ndio itakuwa nini? Inaonyesha sunna. Lakini kuonekana kafanya tu, hiyo haijatosha kwamba ni dalili ya kuonyesha kwamba ni sunna kufanya jambo hilo. Ila isipokuwa ili ionekane sunna, idha ulima, ikifahamika annahu faalaha sunna, ya kwamba kalifanya hilo kama kwamba ni sunna, ni utaratibu wake. Ikiwa ikalifanya kwamba ni utaratibu sunna, kafanya kama ni utaratibu wake, hapo fayuktadi bihi, atafuatwa fiha, kwenye jambo hilo. Wa amma idha qaddara Ama ikikadiriwa annahu faalaha lihaja, ya kwamba kafanya jambo hilo kwa shida tu fulani, lam yadullu ala kauniha sunna, haifahamishi ya kuwa jambo hilo ni sunna, min sunani salati, miongoni mwa sunna za sala. Tupo 16, sifatul julusi litashahudi, sifa ya kikao cha tahiyatu. Sasa sifatul julusi, sifa ya kitako litashahudi, kwa ajili ya kusoma tahiyatu. Yambaghi fil julusi litashahudi, inatakikana fil julusi, katika kukaa kitako, litashahudi, kwa ajili ya kusoma tahiyatu, inatakikana muraati sunanil atiya, pachungwe sunanil atiya, taratibu zifuatazo. Yambaghi, inatakikana fil julusi litashahudi, katika kikao cha tahiyatu, muraati, pachungwe as-sunanil atiya, sunna au taratibu zifuatazo. Yani ya kwanza, an yadha yadaihi ala sifati almubayyina, aweke mikono yake, an yadha yadaihi, ayaweke mikono yake, ala sifati almubayyina, kwa sifa ile ambayo tushaibainisha, fil ahadithi alatiya, au fi sifati almubayyina, aweke mikono yake katika sifa ambayo itabainishwa, fil ahadithi alatiya, katika hadithi zifuatazo. Mikono aiweke katika sifa au katika utaratibu ambao utabainishwa katika fil ahadithi alatiya, kwenye hadithi zifuatazo. Kwanza kabisa, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutokana na Abdullah bin Umar Allah mridhie, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana, hakika mtume rehma na amani juu yake alikuwa, idha kaada litashahudi, anapokaa kitako kwa ajili ya kusoma tahiyatu, wadaa yadahu lyusra, akiweka mkono wake wa kushoto, ala rukubatihi lyusra, juu ya goti lake la kushoto. Utaratibu wa mikono huo, mkono wake wa kushoto juu ya goti la kushoto, tahiyatu eh? Waliyumna ala liyumna, na mkono wa kulia juu ya goti la kulia. Wa akada 53, na anafunga nambari 53. Wa akada, na anafunga 53, anafunga nambari 53. Hii sifuri kwa Kiarabu eh? Tunaiona hii? Kwa Kiarabu sifuri tano. Lile zero kwa Kiarabu ni tano eh? Hii ni tano kwa Kiarabu, si ndio? Halafu shaona hii vingapi hivi? 1 2 3. Na hii tatu inakuwa ya Kiarabu eh? Kwa hiyo 5 na 3 50 na ngapi? 53. Sio kama nimefahamika. Anaweka mkono wake wa kushoto juu ya goti la kushoto na wa kulia kwenye goti la kulia, anafunga nambari 53. Hii hapa gumba inakuja na katikati nafunga kwenye katikati. Hii inapatikana 5, alafu na hii ni 3. Tatu ya Kiarabu iko hivi ina vidude vitatu. Tuko pamoja? Halafu wa ashara biisbahi sababa, anaashiria kidole chake cha sababa cha kutukania. Kidole cha kutukania eh? Hichi kina majina mawili, sabaha na sababa kinaitwa. Kidole cha kutukania, sababa cha kutukania. Unapogombana na mtu hichi ndio unakitumia, wewe shika adabu yako, si ndio? Wewe usinichezee mimi, huna adabu, mshenzi mkubwa we, unatumia hichi. Kwa hiyo kimeitwa sababa. Kwa hiyo anafunga nambari 53, lakini anaashiria kwa kidole chake hichi cha sababa, anakinyosha hivi. Tupo. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine, wakabadha asabi'ahu kullaha. Riwaya nyingine imesema anafumbata vidole vyake vyote anapokata tahiyatu, vyote anafumbata hivi. Kuna riwaya inasema, tuko pamoja, anafumbata vyote vya mkono wa kulia vyote hivi. Halafu sasa wa ashara billati, halafu anaashiria kwa kile ambacho Talil ibham, kinachofuatiwa na chagumba. Wa ashara billati, anaashiria kwa kile kidole ambacho tali kinachofuatiwa al-abham na chagumba, yani ndio hicho hicho cha sababa au sabaha kinaitwa. Anafumbata vyote kwanza, alafu ndo anakuja kuashiria kwa hicho kidole kinachofuatia chagumba. Hadithi rawahu Muslim. Hadithi ya pili, wa an Wail bin Hujri, kutoka Wail bin Hujri, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam wadaa kaffahu al-yusra, aliweka kiganja chake cha kushoto ala fakhadhihi, juu ya paja lake. Hiyo nyingine, ile ya mwanzo kiganja cha kushoto juu ya goti, si ndio? Na kulia juu ya goti la kulia. Hii inasema kiganja cha kushoto ala fakhadhihi, juu ya paja lake hilo la kushoto, Wa rukubatihi liyusra, juu ya paja lake na goti lake la kushoto. Yani kiganja kinakaa kwenye paja, lakini ndio ile kinaashia kwenye goti, Kwa hiyo paja na goti pamoja. Wajaala haddi mirfaqaihi, na akaweka haddi mirfaqaihi, mfupa wa mirfaki yake. Haddi huu huu mirfak, hii haddi mirfakaihi, yani mfupa wa mirfaki yake al-aymani ya kulia, ala fakhadhihi al-yumna, unakuwa juu ya paja lake la kulia. Thumma qabadha baina asabihi, kisha anavifumbata vidole vyake. Fahallaka halaqatan, anafunga kifungo. Fahallaka halakata, anavifumbata. Fahallaka halakatan, anafunga kama anafunga fahallaka halakatan, anafunga kifungo, maana yake anakusanya vidole vyake hivi, ndio ile anafumbata vyote. Wa fi riwaya, riwaya nyingine imekuja halaka bilwusta, alifunga kwa kile cha katikati, wal ibham, cha katikati na cha gumba. Nafumba hivi cha gumba na cha katikati, Tunaona nafikiri kwa cha gumba usta wal ibham, cha katikati na cha gumba. Wa ashara bisababa, alafu anaashiria kwa kidole kile cha sababa cha kutukania, Na kinyanyua. Thumma rafaa isba'ahu, kisha ananyanyua kidole chake hicho. Faraaituhu, sema nikamuona, yuharrikuha, anakitikisa. Yad'u biha, anaomba kwa kidole hicho, anatikisa, Sema nikamuona anafanyaje? Anakitikisa. Ukimkuta mtu atikisa, siku hizi ingawa watu waishazoea kidogo, mwanzo ilikuwa shida kubwa. Ukionekana watikisa inakuwa gumzo, mpaka watu wakafanya istihzai tele. Wako wengine wakasema sijui anawasha indicator, anaonesha anapinda, sijui kuna mashehe wengine wakajifanya na wao kama ndio wanazungumza maneno ya kati na kati, lakini pia kwa upande wangu mimi sioni kama ni vizuri. Kuna shekhe mmoja nimemsikia anazungumza, pamoja na kwamba yeye ndio anajaribu kuwafanya watu kwamba wasigombane kwa sababu ya hii, lakini mimi yale maneno pia sikuyaona kwamba ni mazuri. Kwambia sasa kuna tatizo gani? Yule anayetikisa kidole na alikuwa hatikisi sawa tu. Huyu aliyokuwa anatikisa, wewe uliokuwa unatuweka hapa, sema manake anasema anayetikisa anampiga shetani, si ndio? Yule mwingine si anamzuia, sasa wewe mzuia, mwingine anamchapa. Au sio? Maana anayetikisa anasema anamchapa shetani. Sasa wewe huyu anayetikisa mwache atikise, mchape, wewe mzuie. Au sio? Tusiseme hivyo. Tusiseme hivyo. Tuseme tu taratibu ulivyokuja, Lakini tusifanye neno kama mimi nahisi kama istihzai kidogo ufahamu wangu, lakini na sunna Mtume haitakiwi kufanyiwa hivyo. Wewe ukiamua hutikisi usitikise. Sawa, Na yule aliyoamua tikisa kwa sababu kaona ushahidi wa kutikisa, mwache atikise, si magomvi hayo. Lakini tuseme tena basi wewe mzuie huyu ananchapa, kwa sababu huyu aliyosema yeye anatuliza hajasema kama akamzuia shetani ati. Au kasema yule aliyokuwa hatikisi asema kwa mimi nimezuia kwa sababu nazuia shetani. Ingekuwa kasema anasema kwamba nazuia kwa sababu namzuia shetani, basi yule mwingine ingekuwa anachapa.
Kwa faraitu yuharrikuha, nikamuona anakitikisa kidole hicho. Tena yad'u biha, anaomba kwa kidole hicho. Hadithi rawahu Ahmad. Qala al-Baihaqi, amesema Baihaqi, yuhtamalu, inaweza ikachukuliwa an yakuna, yakuwa almuradu bitahriki, kwamba makusudio ya kutikisa kidole alisharatu biha, ni kuashiria ile kukinyanyua tu, la takriru tahrikuha, si kukikariri kukitikisa. Hiyo ni tawili eh? Tawili ya nani? Ya Baihaqi. Baihaqi ana tawili, anasema qala al-Baihaqi, Baihaqi akasema yahtamilu, sawa, hadithi imethibiti kwamba akasema kamuona anafanyaje, anakitikisa, lakini inawezekana ikachukuliwa ya kwamba an yakuna almuradu bitahriki, ya kwamba makusudio kwa kukitikisa alishara ni kule kukiashiria, ni kukinyanyua. Pengine aliona pale anakinyanyua, kinyanyua ndo kinatikisika hicho. Tupo. An yakuna almuradu bitahriki alishara tabia, ni kule kukuashiria, la takriru tahrikuha, si kukikariri na kukitikisa, si takriri tahrikuha, si kukariri kukitikisa. Inaweza ikachukuliwa hivyo, anasema Baihaqi. Tupo jamani? Hiyo ni tawili ya Baihaqi mwenyewe. Liyakuna, anasema hivi yeye kwamba tuseme hivyo, liyakuna, ili iwe hadithi muwafikan liriwayati Ibn Zubairi, iwe imekwenda sambamba na riwaya ya Ibn Zubairi, kwa sababu Ibn Zubairi kasimulia hadithi ya kwamba mtume kanyanyua, lakini hajasema kitu kufanyaje, kutikisa. Sasa na hii tu hatuchukulie kwamba huyu aliyesema kamuona atikisa, huu utikisaji ni ule wa kunyanyua, ili iendane sawa sawa na ile hadithi ya nani, ya Ibn Zubairi. Sio tuko pamoja? Hiyo ni tawili ya nani? Ya Baihaqi eh? Lakini limethibiti ile jambo, tutaona na wengine wanafanya hicho kitu. Hadithi rawahu Abu Daudi, imepokewa na Abu Daudi biisnadin sahihi, kwa mategemezi yaliyokuwa sahihi. Dhakarahu Nawawi, ameitaja hadithi hiyo Imamu Nawawi. Tatu, wa an Zubairi, kutoka kwa Zubairi kala, amesema radhiallahu anhu, amesema Zubairi, kana Rasulullahi, ndio hadithi ya Zubairi eh? Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam idha jalasa fi tashahudi, anapokaa kitako kwenye tahiyatu, wadaa yadahu liyumna, akiweka mkono wake wa kulia, ala fakhadhihi liyumna, juu ya paja lake la kulia, wa yadahu liyusra, na mkono wake wa kushoto, ala fakhadhihi liyusra, juu ya paja lake la kushoto, wa ashara bisababa, na akaashiria kwa kidole cha sababa hicho cha shahada hicho cha utukanifu. Tena walam yujawiz basarahu isharatahu, walam yujawiz, hajapitiliza basaratahu, jicho lake, isharatahu, ule uashiriaji wake. Walam yujawizu basaratahu, hajapitiliza jicho lake bas, nini, isharatahu, ile ishara yake. Yani anaponyanyua kidole jicho lake haliendi kutazama, kinatizama kile kidole. Yani jicho halizidi kutizama pengine zaidi ya kile kidole alichokiashiria. Ndio alam yujawizu basaratahu, yani halipitilizi jicho lake isharatahu, kwenye ile ishara, jicho lake linaangalia ishara yake ya kidole, haangalii pengine. Kwa hiyo unatakikana ukiangalia kidole chako. Tuko pamoja? Hadithi hii rawahu Ahmad wa Muslim, imepokewa na Ahmad na Muslim wa Nasai na Nasai. Fa fi hadha alhadithi, anasema katika hadithi hii al-iktifaa, imetosheleza biwadhi liyumna, uwekaji tu wa mkono wa kulia, ala alfakhadhi, juu ya paja, biduni qabdhi. Hii haijazungumzia masuala ya kufumbata eh? Imetaja tukaweka mkono wake wa kulia juu ya nini, haijazungumzia ile khalaka au qabadha, kufumbata. Tumepita hadithi nyuma zinafumbata, unafumbata hivi alafu unanyanyua kidole. Tupo. Hii haijazungumzia masuala ya qabdh, ni kuweka tu hivi, kwa maana yote yapo hayo yamethibiti. Tutategemea mwenyewe wafanyaje. Fa fi hadha alhadithi, katika hadithi hii Al-iktifa imetosheleza biwadhi al-yumna ala al-fakhdhi, kuweka tu mkono wa kulia juu ya paja, biduni qabdhi, pasi na kuufumbata, wal isharata, na kuashiria, bisababati li, kuashiria kidole, aliyadi liyumna, cha mkono wa kulia. Basi ndio lilotajwa, haijazungumza kutikisa. Wafihi, na ndani yake, anayo imekuja mina sunna, katika sunna, an la yujawiza basaru lmusalli, lisipitilize jicho la mwenye kuswali, isharatahu, kuangalia kile ishara yake ya kidole. Fahadhihi kaifiyatu athalathu, anasema hizi ni sura tatu, sura tatu, kaifiyatu thalathi, sura tatu, sahiha, zote ni sahihi. Wal amalu bi ayi kaifiyatin jaizu, na kufanyia kazi utafanyia kaifia yoyote inafaa. Ukifumbata, ukiweka tu hivi, tupo ukinyanyua tu kidole, ukitikisa, tupo pamoja, zote ni jaiz. Ba b an yushira bisababatihi, mtu anatakiwa aashirie kidole chake, anyanyue kidole aliyumna cha kulia, ma'anhinaiha qalilan, pamoja na inhinaiha, kukiinamisha, qalila, kidogo, usikiweke kikaelekea juu hivi unakiinamisha kidogo, inhinaiha qalila, yani kiiname kidogo, hata yusallim, tena akikinyanyua pale basi aendelee nacho kukinyanyua mpaka atoe salamu. Ushahidi wa hayo, fa an Numairi al-Khuzai, kutoka kwa bwana Numairi al-Khuzai kala, amesema raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, nilimuona Mtume rehma na amani juu yake, wa huwa kaidun fi salati, akiwa amekaa kitako kwenye sala, kadi wadaa dhiraahu, ameweka dhiraa zake liyumna, dhiraa yake ya kulia, ala fakhadhihi liyumna, juu ya paja lake la kulia, rafian isba'uhu, hali ya kunyanyua kidole chake sababa cha shahada, wakad hanaha shay'an, na amekiinamisha shay'an kidogo, wa huwa yad'u, anaomba kwa kicho kidole. Hadithi rawahu Ahmad wa Abu Daudi, imepokewa na Ahmad na Abu Daudi, wa Nasai na Nasai, wa Ibn Majah na Ibn Majah, wa Ibn Khuzaimah na Ibn Khuzaimah, bi isnadin jayyidi, kwa mategemezi mazuri. Nyingine, wa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu kala, kutoka kwa Anas bin Malik radhiya Mwenyezi Mungu zimshukia amesema, marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Saadin, Mtume alipita kwa Saadi. Saadi gani? Bila shaka Saadi bin Waqas, bila shaka. Wa huwa yad'u bi isba'aini, Saadi anasali aomba kwa vidole viwili, yeye kanyanyua viwili, aomba kwa viwili. Mtume anapita kwa Saadi anasali, Saadi yad'u bi usbaihi, aomba kwa viwili, maana atikisa vingapi? Viwili. Akapiga hivi ngoma kuonyesha jamani kwamba imethibiti kunyanyua, kutikisa kidole. Anatikisa viwili yeye. Fakala, Mtume akasema, ahid ya Saadi, kimoja Saadi, sio viwili. Ahid ya Saadi, kimoja Saadi, sio viwili. Yeye kashika hivi, anaambiwa ahid, yani ni kimoja, ni hichi tu, sio viwili. Kwa Mtume hakumkata akamwambia usitikise kidole, kuonyesha kwamba jambo vipi lipo. Hakumwambia usitikise, alichomkataza yeye ni kutikisa vingapi? Viwili. Anamwambia si viwili, ni kimoja. Hadithi hii rawahu Ahmad wa Abu Daudi, imepokewa na Ahmad na Abu Daudi, wa Nasai na Nasai, wal Hakim na Hakim. Wakad suila Ibn Abbasi, aliulizwa pia Abdallah bin Abbasi anir rajuli, kuhusiana na mtu yad'u, anaomba, yushiru bi usbaihi, je anapoomba kwa hicho kidole, yushiru bi usbaihi, je aashirie kuomba kwake kwa kidole chake, kwa maana atikise. Fakala, akasema huwa al-ikhlas, akasema kutikisa kidole na kunyanyua kidole ni ikhlasi. Ni ikhlas, yani ni kumtakasa Allah. Maana inaonyesha nini ile? Si umetamka pale ashhadu an la ilaha illa Allah, maana yake isipokuwa nani? Huyu tu. Ndio ikhlasi hiyo, mmoja tu. Yani unasema maneno halafu pia unaashiria na nini? Kitendo. Maana yake ni huyu mmoja tu.
Ingawa kuna ikhtilafu wakati gani pa kunyanyua, tutakuja kuona inshallah. Wengine wanaona tokea anaanza mwanzo wa tahiyatu anaanza kunyanyua, wengine wanaona wanyanyue kwenye pale unapokanusha ashhadu an la ilaha ndio unanyanyua, wengine wakaona pale unapothibitisha, yani pale illa Allah, yani isipokuwa huyu. Sawa, kuna ikhtilafu unyanyuaji wapi paanzwe kunyanyuliwa, tutakuja kuona inshallah. Hayo akasema ni ikhlasi kufanya hivyo. Wakala Anas bin Maliki, na akasema Anas bin Maliki na yeye akasema dhalika tadharru, kunyanyua kidole ni unyenyekevu, huko kuomba kwa kidole ni tadharru. Qala Mujahid, na Mujahid akasema muqmi'atun lishaitan, kunyanyua kidole na kutikisa hiyo, asema muqmi'atun lishaitan, ni kumchapa shetani. Ndio wale wakasema yezuia yule mwingine afanyeje? Achape. Lakini hawa mimi nasema nachapa, lakini yule hajasema mimi nazuia. Tupo. Unaweza ukajiuliza, kidole mtu aomba kwa kidole, kidole kinaomba tena shekhe, kinaomba vibaya sana. Na ndiyo maana hata Mtume sallama alipokuwa akihutubu, tupo na makhatibu wengi hili twalikosea. Hakuwa Mtume kwenye membari pale akiomba dua kwa kunyanyua nini? Mikono. Pale akifika kuomba dua ananyanyua nini? Kidole. Anaomba kwa kidole, sio kukaa hivi Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat. Mtume alikuwa ananyanyua kidole hivi ndo anaombea. Naam, anasema tadharru ni unyenyekevu. Mwingine anasema Mujahid anasema mukumiatun lishaitan, hiyo shekhe ni kumchapa shetani. Warawa Shafi'iyya, wakasimlia wakapokea wakasimlia mashafi, watu wa dhehebu la Kishafi wao wakasema an yushira bi isba'i maratan, wao wakasema mtu atakia aashirie kidole mara hiyo moja tu, asitikise tikise. Shafi'iyya Kuna tofauti ukiambiwa Shafi'iyya na Shafi'iyu. Ikija Shafi'iyu ni Shafi mwenyewe rahimahullah, ikija Shafi'iyya ni wale wafuasi wa Kishafi, Allah warehemu na wao. Kwa hiyo anasema wara wa Shafi'iyya waraa sio rawa jamani, waraa Shafi'iyya, wameona watu wa Kishafi wao kwamba wakati wa kunyanyua kidole anyushira, aashirie bil isba'i, kwa kidole chake, maratan wahida, mara hiyo. Ukishanyanyua ndo hiyo hiyo, hakuna kutikisa tikisa tena. Wapi? Inda kaulihi illa Allah. Tena pahali pa kunyanyua ni pale unaposema illa Allah, isipokuwa Allah, manake isipokuwa huyu mmoja, ndiyo sehemu ya kunyanyua. Tumefahamiana? Kwa upande wa Kishafi, sehemu ya kunyanyua hicho kidole ni pale unapothibitisha baada ya kumesoma tahiyatu lilo umekwenda mpaka ashhadu an la ilaha illa, pale Allah ndio unanyanyua. Kisha nyanyua pale tena ndio moja kwa moja mpaka wapi? Mwisho, hakuna kutena kufanya hivi. Tupo hiyo Kishafi Anasema wahidatan inda kaulihi illa Allah mina shahadatin, katika ile shahada Kishafi iko hivyo. Wa inda alhanafia, watu wa kihanafi wao wanaona ni wapi? Hanafia wao wanasema wanavyoona wao, yarfa'u sababatahu, anyanyue kidole chake inda nafi, pale anapokanusha ashhadu an la ilaha, pale ndio unakanusha, nashuhudia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa, pale ndio unanyanyua. Kihanafia. Kishafiia unapothibitisha ashhadu an la ilaha illa, pale illa Allah, Kishafi, isipokuwa Allah, manake huyu mmoja tu.
Kihanafia pale unapokanusha ashhadu alla ilaha, ndio unapokanusha hapo ndio unanyanyua forever hiyo mpaka mwisho. Wayadhaaha inda alithbati, kihanafia ukinyanyue unapokanusha, halafu wayadhaaha anakiweka chini inda alithbati, anapothibitia sasa anakiridisha. Manake ashhadu an la ilaha pale illa Allah anakiangusha chini, hanyaru haashiri tena. Tupo la ilaha pale ananyoa pale la ilaha, ikija illa Allah anakiondosha, wadaaha. Hiyo ni kihanafi. Wa inda almalikia, kwa upande wa kimalikia wao wanasema yuharrikuha yaminan wa shimala, wanasema anatakiwa kitisi kulia na kushoto, badala si hivi huku kulia kushoto, yuharrikuha yaminan wa shimala, kulia kushoto. Yuharrikuha yaminan wa shimala, akitikise kulia kushoto, ila an yafrugha min sala, mpaka amalize kuswali, mpaka unatoa salamu hapo hapo, kulia kushoto. Hiyo kimalikia. Wa madhhabu alhanabila, madhhabu ya kihambalia, wao wanaona yushiru isba'ahu, aashirie kidole chake, kullama dhakara ismul jalala, kila atakapolitaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Toka unaanza attahiyatu lillahi, alafu unakiachia Yani kila unapolitaja kwa jina la Allah ndio unanyanyua tupa chini. Attahiyatu lillahi, tupo Wasalawatu watayibatu, sijui asalamu alayya, salamu alaika ayuha nabiyu wa rahmatullahi barakatuh, ndio assalamu alaina ayuha, assalamu alaina ayuha nabiyu salamu alaina wa ala ibadi llahi salihina. Yani mpaka una kila ukikuta neno la Allah pap, naangusha chini. Hiyo kihambalia. Haya, isharatan ila tauhidi Wakasema kwamba unafanya hivyo ndiyo ni ishara ya upwekeshaji wa Allah. La yuharrikuha, hakitikisi hapo, ni unanyanyua tu kila Allah pap, Allah pap, unanyanyua hapo, inakuwa hakuna kutikisa, wewe unanyanyua kuonyesha tauhidi tu basi. Jim ayaftarisha fi tashahhud alawwal, mtu anatakiwa akae kikao cha iftirashi kwenye atahiyatu ya kwanza. Tulizungumza kikao cha iftirashi kile cha kukalia visigino, kukalia visigino, iftirashi. Kwa tahiyatu ya kwanza unatakiwa kama umeswali swala ina tahiyatu mbili, basi tahiyatu ya kwanza ukae mkao wa iftirashi. Wayatawarraku, na akalie tako kalio. Wayatawarraku, akae kikaa tako kineto tawarruki cha kukalia kalio, fi tashahudi al-akhiri, kwenye tahiyatu ya mwisho. Tahiyatu ya mwisho ukalie kalio moja. Kuna kitako kina iftirashi na kuna kitako kina tawarruk. Tawarruk manake unakalia tako hili la kushoto Tupo mguu mmoja huu wa kushoto unapita hivi, unautokeza hivi, alafu huu unanyoka unakuja zake nyuma hivi, unakuwa umekalia tako moja hivi. Hii ndio inaitwa tawarruku. Kitako cha mwisho au tahiyatu ya mwisho ndio unatakiwa ukae hivyo. Fa fi hadithi Abi Humaidi, kutokana na hadithi ya Abi Humaidi, fi sifati salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika kusifia sala ya mtume wa Allah rehma na amani yake, imekuja fa idha jalasa fi rak'ataini, anapokaa kitako katika rakaa mbili, jalasa ala rijlihi al-yusra, anakalia mguu wake wa kushoto wa nasaba al-yumna, anaunyoosha wa kulia. Fa idha jalasa fi rak'ati al-akhira, anapokaa katika kitako cha mwisho, rakaa ya mwisho, Qaddama rijlahu al-yusra, anautanguliza mbele mguu wake wa kushoto, maana anaupenyeza hivi huku nyuma kama alivyosema. Wa nasaba al-ukhra, ule mwingine anaunyoosha hivi. Wa qaada ala maq'adatihi, anakalia kalio lake. Hadithi rawahu al-Bukhari. At-tashahhud al-awwal, atahiyatu ya kwanza. Yara jamhurul ulama, wanaona wengi katika wanawavuoni, anna tashahhud al-awwal sunna, wanaona kwamba ile atahiyatu ya kwanza si fardhi, ni sunna ile ya kwanza. Wengi wameona hivyo. Kwa ushahidi gani? Li hadithi Abdullah bin Buhaina, kutokana hadithi ya Abdullah bin Buhaina, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, kama fi salati dhuhuri, alinyanyuka kwenye sala ya dhuhuri, wa alaihi julusu, na alikuwa anatakiwa akae. Yani anatoka zake raka ya pili kwenda ya tatu, si kuna tahiyatu pale, hakukaa, alitakiwa akae kisheria, yeye akajikuta kanyanyuka, kwa maana hakukaa ile tahiyatu ndogo. Kama fi salati dhuhuri, alinyanyuka kwenye sala ya dhuhuri, wa alaihi julusun, na alikuwa alitakiwa ana wajibu wa kukaa pale. Falamma tamma salatahu, alipokamilisha sala yake mwishoni, sajada sijidataini, akasujudu sijida mbili za sahau hizo, kwa sababu alisahau. Hii ndiyo hoja yao kwamba ni sunna. Kwa nini? Kwa sababu hakurejesha kile kikao, amekikava kwa sijida mbili. Hii ni dalili kwamba ni sunna, kwa sababu sunna ndiyo inayokavwa na sijida mbili. Sijida mbili haziwezi kuziba faradhi wala nguzo. Yaani unaposwali ukaacha jambo la fardhi au nguzo, huwezi kuiunga nguzo kwa sijida ngapi? Mbili. Ni lazima nguzo uilete tu, halafu na sijida utaleta. Kwa unapoleta sijida, ile shida kama ni risasi unampiga shetani tu aliyekutiatia wasiwasi mpaka ukasahau. Lakini sijida mbili hazizibi pengo la nguzo ya sala. Lakini inajulikana kwamba sunna ndiyo zinazibwa kwa nini? Kwa sijida. Kwamba ukisahau sunna kwenye sala, basi hulazimiki kuileta ile sunna, unaleta mwishoni sijida sawi, inakuwa tayari ishafanyaje? Ishaziba. Sasa kitendo cha Mtume salama kwamba alisahau, hakukaa tahiyatu ile, akaendelea, hakuleta ile tahiyatu tena, hakuileta tena, ila aliiziba kwa kule sijida sahau. Hii wamechukua dalili kwamba si wajibu, si nguzo, ni sunna. Sio tuko pamoja? Tena yukabbiru fi kulli sajidatin, akawa anatoa takbira katika kila sijida hizo sahau hizo. Wa huwa jalisun, akitoa takbira hali ya kuwa amekaa. Kabla an yusallima, tena alizisujudu kabla hajatoa salamu hizo sijida mbili. Wasajadahuma nnasu maahu, na wakasujudu sijida hizo watu pamoja na Mtume. Fakana, yani zikawa sijida zile zimekuja kukava ma ile nafasi ambayo nasiya min aljulusi, aliyoisahau katika kitako kile. Hadithi rawahu aljamaa, imepokewa na makundi la ulama wote. Wa fi Subula Salami, na katika kitabu cha Subula Salami cha Bwana Sanaani, alhadithu imekuja ikasema hadithi dalilu, ikasema hiyo hadithi ipokuja ikazungumzwa hadithi hiyo ikasema hivi, bwana wa Subula Salami akasherehesha kwa kusema alhadithu dalilu, hadithi hiyo inaonyesha dalili au inafahamisha ala anna tarku tashahudi alawwali, ya kwamba kule kuacha tahiyatu ya kwanza sahwan, kwa kusahau, yujubiruhu sujudu sahau, inaungwa na sijida ya kusahau. Sijida inakuja inaunga pale, kasema hivyo. Wa kauluhu sallallahu alaihi wasallam, na kauli yake Mtume rehma na amani aliposema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi ninasali. Hii yadullu, inaonyesha ala ujubi tashahudi alawwal. Hii kauli hii anasema aliposema swalini kama mlivyoniona mimi nasali, sema hii inaonyesha kama ni wajibu. Sijida ile ni tashahudi alawwal ni wajibu, si sunna. Sababu kasema swalini kama mlivyoniona. Wajibranihi huna, na kule kuungika kwake hapa, inda tarkihi, pale inapoachwa, dalla, inaonyeshea ala annahu, ya kwamba wa in kana wajiba, kwa wale wanaowajibu hata kama ni wajibu, fa innahu yujbiruhu sujudu sawi, unaungwa na sijidati sawi. Wengine wasema wajibu wengine wamesema ni nini? Ni sunna. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallama alisahau na aliona inatosha kuziba ule mwanya kwa sijidati sahau. Tupo pamoja? Lakini wengine wasema si nini, tahiyatu ya kwanza ni wajibu. Ushahidi ni hadithi ya Mtume, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona nikisali. Kwa hiyo ina maana kila aliyofanya Mtume ni wajibu. Tupo eh? Sasa wakasema nyie mnaosema kwamba ni sunna eti kwa sababu kwamba imetosheleza kuungwa au kuzibwa kwa sijidati sahau ndio imeona ni sunna, hiyo si sababu ya kwamba iwe sunna, ni wajibu vile vile. Ijapokuwa wajibu huo umetoshelezwa na sijida sahau, inaonekana kwamba kumbe wajibu unaweza ukazibwa na sijida sahau. Kwa hao wanaona wajibu eh? Sio kama tuko pamoja. Narudia, wengine waona sunna, ushahidi wao ni nini? Kile kitendo cha Mtume kusahau na asilete ile ya tahiyatu ndogo, mwishoni akaleta sijidati sahwi ikatosheleza. Hii wamechukulia dalili ya kwamba ile ni sunna, kwa sababu sunna ndo zinaungwa kwa sijida zikiachwa. Tupo? Lakini wengine wakasema tahiyatu ile si sunna, ni wajibu pia. Kule Mtume kuiunga kwa sijida sahau yaonyesha kwamba wajibu pia waungwa kwa sijida sahau. Tupo? Sasa hapo akili kichwani mwako unataka uangalie msimamo uko wapi uliokuwa mzito. Bwana, msimamo ni kwamba ni sunna, wajibu haiungwi kwa shida nini sahau hata siku moja. Kwa ushahidi wao wa nini? Sallu kama raaitumuni usalli, ndio ushahidi wao. Kwa wanasema wao wajibiranihi huna, na kule kuungwa kwake tahiyatu hii hapa na zile sijida, inda tarkihi, pale zilipoachwa, dalla, hiyo inafahamisha ala annahu, ya kwamba wa in kana wajiba, japo ni wajibu, fa innahu yujbiruhu sujudu sahau, wajibu huo unakavwa na sijidati sahau. Walistidlali ala adami wujubihi, anasema na kutoa dalili kuonyesha kwamba si wajibu tahiyatu hiyo, bidhalika, kwa kutumia ushahidi huo, la yatimu, wanasema haitimii ushahidi huo hata yakuma dalilu, mpaka isimame dalili nyingine, ala anna kulla wajibi, itakayoonyesha ya kwamba kila wajibu la yujziu anhu, haufaliwi kuungwa na sujudu sahwi. Ije dalili tosha hivyo. Inturika sahwa, ikiwa umeachwa wajibu huo kwa sahau, tuone dalili, si mseme tu kwamba Mtume kwa sababu kafanya sijida sahwi imekava pale, kwa hiyo ni dalili kwamba ile ni sunna, kwa sababu sunna ndio inayokavwa na sijida, lakini wajibu haukavwi na nini? Na sijida. Iwepo dalili ionyeshe hivyo. Tuko pamoja? Wanaotetea kwamba ni wajibu eh? Wakala al-Hafidh fi al-Fath, akasema al-Hafidh bin Hajar katika Fathul Bari, qala Ibn al-Battali, amesema na Battali, wadalilu, dalili ala anna sujudu sahwi, inayoonyesha kwamba sijida ya sahau la yanubu anil wajibi. Wanaleta dalili sasa ya kwamba sijida sahwi haikavi, haikaimu wajibu, la yanubu anil wajibi, sijida sahau haikai unaibu wa kukaimu wajibu. Dalili annahu ni kwamba lau nasiya takbiratul ihram, kama mtu atasahau takbiratul ihram kwa mfano, lam tujbir, huwezi ukasahau takbiratul ihram ukaja ukaleta sijida sahau ikakava pale, haiwezi kuunga, lazima uilete tu. Hiyo ni dalili na wote wanakubaliana hivyo. Fakadhalika tashahud, basi hivyo hivyo tahiyatu. Waliannahu, na isitoshe kwamba dhikrun, hiyo ni dhikri. Waliannahu dhikru, Ile ni dhikri la yujharu fihi, yani ya tahiyatu ni dhikri ambayo haidhihirishwi bihalin, kwa hali yoyote ile. Falam yajib, kwa kuwa ni adhkari ambayo haidhihirishwi, inasoma siri, basi anasema ni kitu ambacho la yujharu fihi bihali, haidhihirishwi kwa hali yoyote. Falam yajib, kwa hiyo hakuna uwajibu huo. Kadua istiftahi, kama sawasawa na dua ya kufungulia sala, huwezi kuiunga ile kwa kupitia sijidati sahau kwa sababu haidhihirishwi. Sawa sawa na sijidati nini istiftahi. Wahtaja ghairuhu, wakatoa hoja wengine bitakririhi, kwamba ile ni sunna si faradhi, kwa hoja ya kule takririhi, kukubali kwake Mtume, kuthibitisha kwake Mtume sallama nasa, kuwakubalia watu au kuwakiria watu, ala mutabiatihi, kumfuata yeye. Baada an alima, baada ya kujua annahum taammadu tarkahu, ya kwamba wao waliacha kusudi, kwa sababu Mtume alisahau, tupo Lakini walio nyuma hawakusahau, wale kwa kimfuata hawakufanyeje? Hawakusahau. Lakini imamu kanyanyuka na wamekwenda zao tu, wakaacha kusudi. Walikuwa wamwambie wamkumbushe, si ndio? Wakaacha kusudi wao, wakaenda naye, kuonyesha kwamba hii ni dalili ya kuonyesha kwamba ile ni sunna, si wajibu. Wa fihi nadhar. Lakini asema pamoja na hivyo, dalili hii kidogo inatakiwa itangaliwe vizuri. Wa mimman qala biujubihi, na miongoni mwa maulama waliosema kwamba ni wajibu wa tahiyatu ya kwanza, Al-Laithu bin Saadi, huyo bwana anasema ni wajibu tahiyatu ya kwanza. Wa Ishaka, na Ishaka, wa Ahmad bin Mashhuri, na Imamu Ahmadi fil mashhuri, lakini katika kauli yake mashuhuri, maana bwana huwa na kauli mbili mbili. Wa huwa kaulu Shafi'i, na pia ni kauli ya Imam Shafi. Wa fi riwayati inda al-Hanafia, na katika riwaya vile vile mojawapo ya Hanafia. Wahtaja Tabari, na akatoa hoja Imam Tabari liujubihi, ya uwajibu wa tahiyatu hiyo, akasema bi anna salata, hoja yake akasema kwamba ile ni wajibu si sunna. Hoja yake ni kwamba sala furidhat awalan rak'ataini, sema hii sala bwana toke ya mwanzo ilifaradhishwa rakaa mbili, yani swala mwanzo ilipofaradhishwa ilikuwa ni rakaa mbili mbili, zote zilikuwa rakaa mbili mbili. Maana yake nini? Maana kama zilikuwa rakaa mbili mbili, maana yake ilikuwa ni kuna tahiyatu moja tu ya kwenye rakaa ngapi? Mbili. Kwa hiyo ina maana hiyo tahiyatu ya mbele ilikuwa mwanzo vipi? Haipo. Iliyokuwepo ni hii ya kwanza. Jamaa, tuko pamoja? Swala zilipofaradhishwa zote tano zilikuwa ni rakaa mbili mbili, baadaye ndo zikaongezwa ile ya tatu ikaja tatu, ya nne zikawa nne. Kwa hivyo hoja yake yeye anasema Tabari kwamba ni wajibu ile. Dalili ni nini? Bi anna salata furidhat awwala rak'atayn, ya kwamba swala zote zilifaradhishwa mwanzo rakaa mbili mbili. Wa kana tashahudu fiha wajiban, na ilipokuwa hivyo ilikuwa ile atahiyatu iliyomo mule ni wajibu. Sasa falamma zidat, ilipozidishwa sala, lam takunu ziyadatu, haiwezekani, haikuwa ile ziada muzilatan lidhalika alwujubi, kuja kuondosha wajibu ile. Ile ziada haikuja kuondosha ule uwajibu wa ile atahiyatu ambayo ilikuwa wajibu mwanzo. Hoja yao ni hivyo. Inshallah tuwekeni hapo, kama kuna swali tuulize. Na kuna swali?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamu alal mursalin. Alhamdulillah.